Ziko. Majaribio ziko. Nakumbuka nikitembea, ule mtu wangu wa Mogoka aliniona hivi akasema, ala, anaona nimevimba mwili. Anashindwa nimetoka wapi. Akaniambia utakuja. Nilitembea. Nilikuwa natembea kwa upande moja ya barabara, sikuwa nakaribia huko.
Hukutaka kumwangalia.
Kabisa. Hata mwenye alikuwa ananinyoa, mwenye alikuwa amenizoea nikiwa hapo na kinywaji yangu, anaona nakunywa Fanta, lakini walikuwa wanajua kuna kitu tofauti na Dan. Asubuhi the following day ndio hiyo tumeanza kisirani kidogo na bibi. Nashindwa sasa tayari akili inasema kunywa kitu. Nikapigia kansela yangu. Kansela yangu alikuwa gym, akaniambia kuja. Nikaenda nikapiga gym. After kupiga gym nikaona kumbe haikuwa kitu kubwa. Sasa nikaendelea kufanya hizo vitu yenye nilikuwa nimefanya rehab, ndio zimenishikilia hadi wa leo. Na nikaanza kwa hii process ya recovery ni muhimu uongee story yako. Si kila mtu anafaa atamke kama mimi, lakini nijaribu kusaidia mwingine. Ndio hiyo kutamka kwa social media, kupiga kelele, Mungu amenisaidia, ndio nikaweza kujuana na huyu mkubwa wangu hapa. Ndio sasa pia akakuja akanipatia mentorship. Unajua sasa ukiwa na mtu ako juu yako pia huwezi ende hivi. Hiyo accountability ndio akanisaidia nayo.
Partner.
Yeah, which is very important.
Okay. Wakimani.
Yes.
Dan ametueleza safari yake, yeye ni ya pombe. Kwako wewe tukizungumza uliniambia kwamba uliathirika kisaikolojia kutokana na yale ambayo ulikuwa umeyapitia katika ndoa.
Yes.
Unasema kwa kina ndoa wewe hakukukufaa.
Hakukunifaa kabisa. Wajua ilikuwa ndoa yangu ya kwanza. Unajua nimeoleka mara mbili. Ndoa yangu ya kwanza, naweza nikasema mambo hayakuwa mazuri. Nikisema hayakuwa mazuri, mzee aliamua kushikana na wanawake dogodogo hapa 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 na pale. Kiswahili kinanitatiza lakini nitajaribu.
Hauko sawa.
Lakini wajua nikaishi ni kumsamea tu. Sababu nilioleka nikiwa mdogo, lakini si kwa mdogo sana. Miaka 22, 22 years eh. Kwa hivyo tulikuwa wadogo sisi wote. Na mimi kutoka nikiwa mtoto mdogo nimelelewa kwa familia ambao wanawake wanajituma sana. Kwa hivyo nimepata yule mwanaume akiwa analipwa 12,000. Wakati nina ujauzito wa kwanza nikamuuliza, sasa 12,000 itatulisha nini?
Wewe ukamuuliza?
Ehe, nikamuuliza itatulisha na nini sasa? Na mimi sasa nime drop out of college. Kwa hivyo nikamwambia itabidi tufanye biashara. Kwa hivyo ananishangaa tu. Na kwa maana alikuwa ni graphic designer, ni mtu ambaye anajua kuchukua video, nikamwambia itabidi tuanze kampuni. Na nitakusaidia kufanya marketing. Nikamwambia mimi nina sauti. Akaniambia sawa, lakini sita resign kazi, tutajaribu hii yako nikiwa kwa kazi. Kwa hivyo sasa ile bidii yangu hapa na pale nikasumbua watu wa familia. Wajua sisi wanawake kuna vile ndio unaambia mzazi, usiponipatia support sijui nitafanya hivi nitafanya hivi. Kwa hivyo ikabidi wamenipatia support mimi na mume wangu kuanzisha ile biashara. Kwa hivyo mambo yakakuwa mazuri. Lakini saa zingine huwa anasema ya kwamba kama mtu hajapata pesa huwezi ukajua karakta yake ya ukweli. Kwa hivyo sasa hapo ndio karakta sasa ya mzee ilijitokeza sasa. Nikakuja kujua kitu ya kwanza, mimi si kwa type yake. Kulingana na kile ambacho aliniambia. Kaniambia sasa wewe uko type yangu, lakini tutaishi. Unaona? Na kwa vile mimi nimetoka kwa familia ambayo Christian background, mambo ya kusema divorce divorce haziruhusiwi. Kwa hivyo ikabidi nifunikie na nilikuwa naomba sana, nilikuwa wa kanisa. Kwa hivyo sasa mimi nikienda kwa mtumishi, mtumishi ananiambia omba, omba mapepo ya kuondokee. Kwa hivyo mimi nikakuwa naomba. Mzee anakuja namuuliza, jamani, mbona unanifanyia? Ananiambia niombee mama, yani ni mapepo. Kwa kweli ananiambia ni mapepo. Kwa hivyo na mume wangu ananiambia ni mapepo niombee. Wewe si unajua kuomba? Kemea wanawake waache kunifuata fuata. Kwa hivyo mimi nafunga kila siku kuombea nini? Kuombea ndoa.
Wamuombea.
Niliomba kwa ndoa, nikaomba mpaka mwanamke akakuja kwa nyumba sasa. Mimi nimeishi na mwanamke kwa nyumba yangu siku 3.
Ambaye ni Mpango wa kando.
Lala. Ehe. Mpango wa kando. Alikuja akaniambia napenda mwanaume wako. Na sasa huyo mwanamke ni wa kanisa ambao tulikuwa tunaenda pamoja. Mwanamke alikuwa wa praise and worship. Kwa hivyo ni mwanamke ambaye najua, lakini nilikuwa nashuku wakati mwingine. Unajua ukimwangalia mtu nahisi tu kwa roho, conscience hiyo yenye amesema ni instinct ama tutasema ni nini? Not conscience but instinct. Kuna roho tu inakwambia huyu mtu kuna kitu. Kwa hivyo mdada namuuliza kuna kitu gani? Maana hatujuani. Ananiambia hakuna. Namwambia unajua. Alafu sasa huyu mdada akakuja sasa akatengeneza urafiki na mimi. Maana kila saa nakaa nikimuuliza tu. Tukipatana Jumapili namuuliza, wewe mbona unanikalia familia? Tunajuana kweli? Ananiambia hapana. Kwa hivyo sasa nikaona ni dada mzuri, nikaanza kumfungukia mambo yangu ya siri. Kwa hiyo mimi namwambia yake mume wangu ananisumbua. Mume wangu anahanya huku nje. Na mume wangu anacheza keyboard kwa ile kanisa.
Kwa hivyo dada akaanza Ehe, wanakwaya.
Kwaya.
Kwa hivyo yule mdada akaniambia mume wako anachiti na rafiki yangu. Kwa hivyo sasa mimi naishi kutuma udada kwa rafiki yake. Kwa hivyo kumbe nakuja kumfungukia. He, nafungukia nani? Nafungukia adui. Ah, waliishi kweli. Mpaka siku moja sasa yule mdada sasa akaamua kujileta kwa nyumba. Na alikuwa ameoleka, lakini mume wake ni wale watu walikuwa wa safari ndefu. Wanaendesha lori kutoka Mombasa mpaka Kongo, wapi hivyo hivyo. Yule mdada akakuja akaniambia sasa ni mimi. Na siendi mahali, nampenda mume wako sana na hatuachani.
Hapo ulikuwa umezaa?
Hapo sasa nilikuwa na ujauzito wa mtoto wangu wa pili. Lakini wakati ule ukiniangalia hata sikai mtu ambaye yani anaishi kwenye two bedroom. Maana nina shida kweli. Mi huambia watu nilikuwa naenda Gikomba na nachukua nguo, naokota zile nguo za shilingi 10 10, maana sipatiwi hela. Ah, yule mdada kuingia kwangu nikamwambia sasa itakuwaje? Kaniambia pigia mume wako simu. Sasa mimi nikampigia simu mume wangu nikamwambia basi fulani amejileta hapa na amesema niye mko pamoja. Mume wangu akaniambia mkiwa wawili muamue nani ataenda, yule ambaye atabaki ni nani.
Hizi vitu zinafanyika ukweli?
Zinafanyika kweli.
Kaka movie vile.
Yes.
Wajua ni story ambazo tunazisikia.
Zinafanyika. Kwa hivyo mimi sasa mimi nitaenda wapi? Huku ni kwangu, siwezi toka. Alafu mimi namwomba Mungu sana, mimi siwezi kubali kuwa single mother kwanza, alafu mimi nimelelewa na single mother. Kwa hivyo kwanza niko na ile stigma ya kutokuwa na baba. Unajua wakati kitambo kile mtoto ambaye hana baba anaonekana wewe sijui vipi. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimesema, nimeapa ya kwamba watoto wangu sitakubali niwalee bila baba yao. Kwa hivyo nikaambia yule mwanamke mimi siendi. Na yeye akaniambia na mimi siendi. Kwa hivyo tuishi tu hapo. Kwa hivyo siku tatu nadhani ya kwamba nilifika mahali mpaka rafiki yangu mmoja nikamwambia, akaniambia sasa wewe hebu toka, hebu njoo kwangu.
Sasa ngoja. Kabla uendelee, huyu mama amekuja pale. Siku tatu yuko kwenye, ulikuwa mwalala vipi?
Mimi nalala kwenye room ya msichana wa kazi na yeye analala kwenye room yangu. Na
Yaani wewe ulimuondokea.
Wewe
Nilimuondokea.
Kwa nini?
Kwa sababu sasa si nitafanyaje? Na mimi siwezi.
Nyumba yako.
Kwa yes, nilimuondokea.
Ukamwachia kitanda na mume wako.
Na napika vizuri sana asubuhi, napika kofi vizuri sana. Watu walikuwa wanaona kama chizi.
Sasa ulikuwa ushaamua kuwa na mke mwenza ndani ya nyumba.
Yaani unaona, wacha nikwambie, na ndio sababu mi huambia watu depression ni mbaya sana na kukua in denial. Kipindi kile depression ilishanipiga kutoka kitambo.
Hauko sawa.
Maana siko sawa, nilikuwa nishakuwa kama mwenda wazimu.
Akili yako, msongo wa mawazo.
Na siogi, I don't take care of myself. Yaani maisha tu inajipeleka tu. Bora yako tu tumeamka, maisha tu iendelee. Sasa rafiki yangu mmoja akaniambia wewe hauko normal. Hebu kuja kwangu. Nikatoka na mimba yangu nikaenda kwake. Wakati sasa mzee aliona sirudi nyumbani, mzee sirudi nyumbani maana nilala kwa rafiki yangu. Sasa mzee akanipigia akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi nimeshatoka kwa hiyo ndoa, sitaki. Na nimeacha mtoto wapi? Mtoto wa kwanza ako pale pale na mfanyikazi. Mzee akaniambia hapana, nakukujia huyu nimeachana naye. Wacha nikukujie. Nilikubali mpaka rafiki yangu akaona kweli mimi ni mshenzi.
Si unajua sasa
Kamwambia mimi narudi kwa ndoa yangu, mzee wangu ashafukuza yule, mimi napenda mume wangu. Akaniambia unarudi? Nikamwambia narudi sasa hivi, mimi hata sitaki. Kwanza wewe ni single, mimi sitaki kuishi na watu single, mimi nataka kutunza ndoa yangu, mimi napenda mume wangu. Mimi huyo nikarudi kwenye ndoa.
Ukamwona rafiki ni mbaya.
Ehe, rafiki ni mbaya. Sikumaliza miezi kama miwili mitatu hivi nikaenda kujifungua Machakos Hospital. Wakati nimeenda kujifungua, mzee hakuwa karibu, alikuwa kazi. Alafu mzee wangu alikuwa anachelewa sana. Sasa unajua, sasa ananiambia oh, kazi ndi tunachelewa kazini saa 6 ya usiku, saa zingine anakuja asubuhi. Unajua mimi nishakubali kwa roho kweli ameshaachana na yule mdada, hawaongei. Mimi nimeenda kujifungua, rafiki yangu mwingine amekuja kunisaidia. Mimi namsubiria mume wangu akuje. Wajua wakati unafanya operation maana na hapo sasa nilikuwa nimeongeza weight. Kwanza sijakwambia, nilianza kukua na weight issues wakati nilianza kugongwa na ile depression. Wakati reality ilinigonga kwamba huyu mwanaume anaenda nje sana. Na sasa hiyo naambiwa na watu usijaribu kutoka. Kila mahali kunanyesha. Unajua unaambiwa mvua inanyesha kila mahali. It's like that everywhere. Kwa hivyo sasa nikae nivumilie, nivumilie. Sikuwa najua eti mtu akikosa kukula pia anaweza expand, anaweza kuwa mnono. Mimi sijui hiyo ni unono aina gani. Nina stress, sina appetite, lakini naendelea na kunenepa.
Na kuwa mkubwa. Kwa hivyo sasa mimi nimeenda kujifungua, daktari akasema huyu ako na pressure nini nini, kwa hivyo lazima tukufanyie operation tena ya haraka sana. Haya, mi nikaenda nikafanyiwa operation na ngoja mzee wangu akuje, lakini rafiki akawa akanisimamia. Immediately after nimetoka theater room, nimepelekwa kwa kile kitanda sasa kwa wale wengine. Mi naingia kwenye simu WhatsApp, eh. Wajua sana nataka kupatiana good news kwa baba mtoto. Mungu ametubariki na mtoto mwingine msichana na kusubiria. Nikapata yule mwanamke amenitumia message. Zilikuwa picha. Kufungua zile picha kuangalia, nikapata yeye na mume wangu kwa kitanda changu na amevalia night dress yangu. Akaniambia, "He, tumelala huku kwako leo, tunashukuru umepata mtoto. Wacha tuone kama mzee wako atakukujia."
We.
Wajua nimejifungua, eh? Na amenitumia picha kunionyesha amekuwa wapi, kwa maana nilifika hospitali Machakos jana yake. Kwa hivyo the whole night mpaka nikabukiwa theater. Kwa hivyo sasa ni asubuhi ya kuamkia. Sasa ndio ananitumia hizo picha. Wajua, nilikuwa nimekaa pale, niliangalia mtoto, nikajiangalia, nikajiuliza nitaenda wapi. Nikajiuliza ni kukufa nitakufa, maana sasa mimi nishafika mwisho ama nitafanyaje? Nikamtumia mume wangu zile picha. As if sasa yeye hakuwa, maana ilikuwa selfie. Yaani unatumia mtu kumuuliza confirm. Na yuko pale ana confirm nini? Ah. Nikamwambia rafiki yangu, unaona? Rafiki yangu akaniambia, jamani jikaze, usijipe stress. Already niko na stress. Nikaita nasi, maana nilipiga nduru kwa hiyo hospitali. Nikasema mimi nataka kukufa. Saa wale manasi wakaniambia, "Ah, usijali." Nikamwambia mjui nimepitia muda gani, mi nimefika mwisho. Mzee akanipigia simu, nikamwambia sasa hii ni mambo gani? Akaniambia sasa ukiongea hivyo sitakukujia hospitali. Ni utulie nikukujie na usiniaibishe. Magrupu yale ambayo nilikuwa kwa hizo kwa WhatsApp, unajua kuna magrupu ambayo mtu kuwa, mi nikapost kwa hizo magrupu hizo picha, nikasema mimi nitajiua, maana hiki ambacho Yule dada pamoja na mume wangu sasa wakiwa kitandani, nikapost hizo picha.
Ukapost picha za yule dada.
Unajua, wacha nikwambie kitu. Saa zingine huwa tunasema kwa mental health it's good to speak out, funguka, lakini kuna stigma fulani huwa inakuja, maana wewe unafunguka, unaomba usaidizi. Sasa kuna wale watu wanakucheka sasa.
Sasa Kufunguka hapo atakana ufunguke kwa mtu ambaye anaelewa.
Unakuwa topic. Anaelewa.
Usifunguke kwa kila mtu.
Atarudi Dan atatueleza vizuri.
Sasa mimi pale yani pale mimi naweza nikasema niko kwa dilema, nimeshtuka sana, sijui nitafanyaje. Kwa hivyo mimi zile picha nikazituma.
Sawa sawa. Wakimani, unajua stori yako ndefu.
Yeah.
Ndefu ni ndefu na ina mafunzo ndani yake, lakini nataka tuifupishe kidogo.
Yes.
Hiyo ndoa baada ya kujifungua ulikaa muda gani ukaondoka?
Sasa baadaye Sasa mimi mzee akanikujia akanitoa hospitali, lakini sasa mamangu akakuja akapata accident.
ukaingia kwenye ndoa nyingine?
Naweza nikasema accident ya mamangu ilinitoa kwenye hiyo ndoa, maana hakuwa na mtu wa kumwangalia.
Sawa sawa.
Yes.
Shikilia hapo.
Yes.
Tuende kwenye mapumziko mafupi, tukirudi utatuelezea, alafu Bwana Dan utatuelezea ni makosa gani watu ambayo wanafanya wakati wako katika harakati ya kutaka kufanya maamuzi ama kuweka malengo yao. Manake hapa Wakimani alikuwa amefanya maamuzi, lakini kumbe kwenda kupost ilikuwa ni makosa. Sasa nadhani kuna na vitu vingine ambavyo tunafanya haviko sawa. Tukirudi utakuwa unatuelezea. Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, kwani Jukwaa la Afya linarejea muda usiokuwa mrefu. Iwapo una mambo ambayo ungependa daktari pengine akusaidie, kumbuka nambari zetu ni hizo hizo 22422. Jaribu kututumia hapa, tukipata muda tutazungumza ili na wewe uweze kupata ushauri kutoka kwa mshauri wetu nasaha.
Experience Swiss-based education in the heart of Nairobi. Through immersive hands-on training, we prepare you for the real careers in culinary arts and patisserie, international hospitality management, and events management. Develop skills that employers actively seek. Access international placements, travel, work, grow through our global network as you position yourself as a future leader in hospitality and events. Welcome to the Boma International Hospitality College. Admissions now open for January and May 2026 intakes.
Education is the greatest inheritance a child can receive. That's why the Member of Parliament for Kiharu, Ndindi Nyoro, launched Kiharu Masomo Bora program, making quality day secondary school education affordable for every child. Students pay only 500 shillings per term and receive lunch.
500 shillings
Masomo Bora also support the construction of classrooms, laboratories, textbooks, and learning materials.
No child should be left behind.
Kiharu Masomo Bora by Ndindi Nyoro.
The Nyota Project's business support component is changing lives, empowering beneficiaries right after our intensive 3-day business skills training. Over 100,000 vulnerable youths across Kenya's 1,450 wards now have the knowledge and skills to launch and run their businesses successfully. The Ministry of Cooperatives and MSMEs Development invites you to join live this Thursday from Kisii as youth from Kisii, Migori and Nyamira counties receive their startup capital grants. The event will be graced by His Excellency Dr. William Ruto, President of the Republic of Kenya. Tune in on Citizen TV, Thursday, January 29th, 11 a.m.
Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Kabla tuende kwenye mapumziko, Wakimani alikuwa anatueleza safari yake, masaibu aliyopitia kabla ya kuamua kuondoka kwenye ndoa na kufanya maamuzi ya kujitambua yeye ni nani. Na pengine tukiendelea tu, maanake umetueleza kwamba umeingia katika ndoa mara ya pili. Hiyo ilikuwa ni ndoa ya kwanza.
Hiyo ilikuwa ndoa ya kwanza.
Ukaamua kwamba nafanya maamuzi baada ya mama kupata
Baada ya mama kupata ajali, mimi sasa ndio nikaenda kule kijijini, nikarudi nyumbani na ikakuwa ndio hivyo sasa, umaskini ukaingia jinsi nilikuwa nakwambia mara ya kwanza.
Kwa bwana ukasema hurudi tena.
Mimi sasa sirudi, lakini kuna vile tu nilikuwa na karoho tu, akiniongelesha kidogo hivi tu ningerudi kipindi kile. Lakini tuseme tu ile mwanamke alinisaidia kukaa pale. Maana sasa mimi nikakaa kijijini, ikabidi nimejikubali, lakini sasa depression ikakuwa iko juu sana. Kuna kipindi nahisi kujiua, maana sasa umaskini tena ile aibu, unaona. Mambo hayakuwa mazuri. Na kupitia pale sasa ndio nikaanza zile biashara zangu dogo dogo pale, nilikuwa hoka nazungusha vitu, maisha haijipi vizuri. Na mpaka sasa nikafanya uamuzi nirudi sasa Nairobi. Nikuje kuhostiwa na relative. So kipindi kile nimekuja Nairobi, nimeingia Nairobi mwaka wa 2018. Mungu ni mzuri, nikapata opportunity kufanya. Actually before then nilikuwa na share sana story yangu online, naongelea kuhusu depression, naongelea zile vitu ambazo napitia, ile tu ku create awareness. Nasema leo nimeamka hivi. Kwa hivyo naambia watu mnisaidie nisije nikafikiria kujitia kitanzi. Maana tukiongea na watu online at least na feel vizuri. Kwa hivyo 2019 nikapata kazi kama vile Dana alikuja akapata opportunity na organization moja ya mental health iko based US, walikuja wakafungua branch hapa Kenya. Na nikaanza kufanya kazi na wao. Hapo sasa ndio nilisaidika sana, maana niliweza sasa kujua kuhusu Mathare Hospital. Nikakuja nikajua kumbe Mathare haimaanishi sasa ni wazimu mtu ambaye anaokota makaratasi. Maana mtu akisikia Mathare anaogopa. Nikakuja nikajua kuhusu Chiromo Hospital pia. Nikaanza kusaidika pole pole pole. Covid ikakuja 2020, 2021 nika resign kazi. Nashukuru Mungu nilikuwa na hela kidogo pale hapa na pale, lakini nilikuwa na denial ya kwamba mimi ni single mother. Bado nilikuwa na ile stigma. Alafu ni kama nilikuja nikasuppress. Unajua kuna wakati mtu anasema I'm healed, nimepona, lakini kuna kitu kidogo tu inakutrigger, unakuja unajua kweli hujapona. Kwa hivyo mimi mtu tu akiniita single mother inanifanya yani najihisi vibaya kwa roho.
Kwa sababu wewe kwa maisha yako ulikuwa umejiwekea kwamba mimi sitakuwa.
Yes, exactly.
Sasa ulijipata pale, lakini ikawa ni kitu ambacho kinakufanya
kinanifanya sana nahisi vibaya. Kwa hivyo sasa mimi nikatoa uamuzi nikasema mimi nitaoleka.
Ama tuseme hiyo ndio ni kama ile Dana alikuwa akituambia kwamba huwezi ukamtoa samaki ukamwambia pande mti. Sasa wewe umetoka baharini wataka kupanda mti wakati ndoa imekwisha Imekwisha.
sasa. Kwa hivyo mimi sasa nikapatana na mwanaume ambaye alikuwa serious anataka kusettle. Mimi nimeingia kwa ile ndoa ku prove a point. Kumbuka sijapona. Unaona, niko na vitu ambazo mimi ndani yangu I'm supposed to work on.
Lakini mimi nikasema nafunikia kila kitu, wacha niingie. Wajua ndoa, naambia watu ndoa si mchezo. Wendi tu ukaingia ndoa tu kimchezo mchezo. Kwa hivyo nimeingia kwenye ule mahusiano na mambo madogo madogo yananitrigger hapa na pale, alafu nilikuwa na insecurities sana. Wajua nimetokana na mwanaume ambaye pia alikuwa na cheat. Kwa hivyo nikiona mtu anapigiwa simu haitiki, basi mimi akili yangu, oh, wewe una cheat sasa. Unaona? Sasa nikakuwa na relapse ya depression. Na hapo sasa nikaanza kunenepa kuanzia 2022. 2023 tukiingia sasa nikakuwa sasa mkubwa zaidi. Kitu ya kwanza sikuwa nalala. Nalala nikifikiria. Mimi nilikuwa nalala kama 2 hours, 3 hours nishaamka. Kwa hiyo naanza kufikiria, he, hii ndoa sasa ikianguka kutakuwaje? Unaona? Hela nimeanza kupata. Sina shida. Sasa hiyo niko na stability, sina tatizo ya pesa kidogo. Lakini sasa kimawazo niko pabaya. Na unajua weight ikianza kuingia ni kama tu mtu akianza kukua addicted, huwezi ukajua umeanza kunenepa. Lakini mimi sasa nikipanda stairs shida, magoti yakaanza kukua ni shida, naumwa na kichwa, alafu nikakuwa emotional. Sijui ni kama ni hormones zilikuwa sasa zimeamua kabisa, kitu kidogo tu kinanifanya nalia. Nilikuwa nalia mpaka yule mwanaume anashtuka. Yaani napiga nduru tu, bure tu napiga nduru nalia. Eh? Anauliza nimefanya nini jamani? Yaani drama. Unaona? Kwa hivyo 2023
Ama ulikuwa unaogopa kuachwa?
Alafu pia kuna hiyo insecurity ya kuachwa, maana mamangu aliniambia hivi, wewe kama umeingia ya pili ukae hapo, maana sitaki ya tatu na sitaki aibu. You are my firstborn, na uoleke sasa na harusi. Kwa hivyo tumekuja kuachana na yule mwanaume, harusi yetu ikuwa imebakisha wiki 3 ndio si kuachana. Kwanza nili cancel wedding 3 weeks to our wedding.
Huyo mume wa kwanza.
Ule mume wa pili sasa.
Wa pili.
Wa pili. Wakuwa wanajitayarisha kupeleka mahari pia nika cancel. Wajua sasa reality imeanza kunigonga ya kwamba mimi niliingia huku kuprove a point. Alafu pia niko na insecurities. Lazima ni work on myself. Unaona, huyu mtu yuko serious kabisa, sikatai, hata kama ako na mambo yake ambayo weaknesses, lakini mimi ni ukweli sasa inanihit kabisa. Kwa hivyo sasa ule woga wa mzazi, wakati kwanza nilimwambia mamangu mimi naona hii ndoa ya pili, aliniambia sitaki kusikia. Unajua mzazi anaweza akakulani na akaniambia una tatizo, usijaribu kuachana na kijana wa watu, maana mimi najua vile yuko. Nikamwambia mama, mahali imefika, kusema ukweli mimi niko na shida, kubali tu.
Sasa wewe ulihisi kwamba shida ni wewe lakini si yule.
Hata kama yeye mwenyewe alikuwa na matatizo yake. Wajua kuna wakati mimi na sababu wanaambia wanawake saa zingine, you know women we play victim a lot. Hatupendi kukubali. Wajua mwanamke utasema alinitesa, akanifanya, lakini saa zingine ni vizuri kujiita mkutano, ujiulize wewe mwenyewe umechangia vipi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nalia nikisema huyu ananifanyia hivi, ako controlling. Unaona, anani control. Kuna mambo alikuwa ananifanyia ambayo si mazuri. Kwa kusema kweli alikuwa controlling, maana marafiki hakuwa anataka nikuwe na wao. Kuna mambo nilikuwa napenda kufanya, hataki kuona nikiyafanya. Kuna vile nilikuwa navalia, mara anataka kudictate nitavalia vipi. Hata kuongea, mimi ni mtu ambaye napenda kuwa free. Unaona? Kumbe ndoa mimi sikuwa najua yani kwamba kwanza mwanaume ni yako juu. Lakini sasa sisi tushakuwa wawili. Kwa hivyo mimi nilikuja nikajiita mkutano. Kitu ya kwanza nikajiuliza, nikiingia katika haya mahusiano ni kitu gani ambacho nilikuwa nakitaka? Nilikuwa nataka kuondoa hili jina la single mother. Kwa nini? Ehe. Kukua single mother kuna mahali naumia? Hakuna. Kwa hivyo yule mwanaume ilikuja tukaachana 2023. Sisi wote tulicontribute kuachana. Kwa sababu pia yeye alikuwa na shida zake na mimi nilikuwa na shida zangu. Lakini sasa tukiachana nilikuwa nimeathirika kiakili cha ukweli. Sasa depression relapse ilikuwa imeniingia mpaka nywele ikaanza kukatika, maana nilinyoa. Nilinyoa. Nikaanza kukua ni kama niko na symptoms za alopecia. Nywele, unaona hizi nywele zimemea hapa? Kila asubuhi naambia Mungu asante nina nywele. Naambia Mungu asante. Kwa hivyo sasa weight ikakuwa iko nyingi. 2023, 2024 Mungu ameshaniinua mimi, maisha yangu iko sawa kihela, lakini bado my health is very bad. Nimetreat kidneys. Yaani naenda hospitali napatiwa different medication, uko na hii shida, mara nikaambiwa niko na arthritis, nimekunywa dawa za arthritis, mara kidney nakunywa dawa za kidneys, lakini bado siponi. Mpaka siku moja nikaambiwa na daktari mwingine, wewe unasumbuliwa na weight, ni mwili. Uko na kilo ngapi? Ilikuwa 100 and, around 102. Sasa ni 2024 sasa. Haya, mimi nikaanza kufanya ile intermittent fasting. Najinyima chakula. Kujinyima chakula sikondi.
Naanza kusema haya, wacha basi nikule, nikuwe na ile portion control. Unakula kaugali kidogo nini nini, bado sikondi. Kumbe kwanza ilibidi nipone kile ambacho kilikuwa kinanisumbua hapa. Maana kile ambacho kinanisumbua kwenye akili kikiniondokea, hata ku lose weight naturally itaanza kufanyika. Kwa hivyo by the end of 2024 December, nakumbuka niliambia Mungu, Mungu naomba. Kwanza nilianguka bafu, nikashindwa na kujiinua. Ni kama nilikuwa nakufa. Unajua zile tiles. Kwa hivyo nilipiga nduru, watoto wakakuja wakanisaidia. So tukianza mwaka wa 2025 niliambia Mungu, nataka unisaidie nipone. Niache kujifanya kwa sababu nilikuwa nimemask. Alafu niko huku kwa mitandao naambia wanawake hoye, itabidi muachilie, itabidi mfanye hivi, sijui nini, lakini mimi mwenyewe ni mgonjwa tena vibaya sana. Kwanza nikiona mwanaume amefanyia mwanamke kitu inaniuma mpaka hata na post, mpaka najiuliza kwani mimi chizi nini? Yaani mimi nasema nimepona, lakini cut something small hata mtu mwingine ikini trigger basi mimi nalipuka. Kwa hivyo 2025 nikatafuta therapist and we started the journey together. Na by the time nikuja kwenda China mwezi wa 8 2025, nilikuwa nimemake decision nataka kubadilisha sasa mwili yangu sasa. Maana sasa akili nikaanza nikakuwa stable vizuri, hata nikipatiana story yangu sili, maana singesema story yangu hivi.
Ulikuwa ukiongea kidogo machozi.
Nalia. Watu wanauliza kwani ulikuwa yaani unashare vile sasa umeshangaa kwako mwanamke ukalala naye ukaamka naye na kwanza usiku unasikia vizuri sana wanapiga nduru au mambo yote unasikiza tu kivipi sasa mimi. Kwa hivyo nilikuwa nalia.
Kwa hivyo mabadiliko yalifanyika 2025.
2025. Yani nikianza mwaka hapo ndio sasa nilisema mimi nataka kukua healthy from the mind to the body to the soul, kila mahali.
Sawa sawa.
Yes.
Tutarudi kwako utatueleza hivi sasa unajihisi vipi tofauti na vile ambavyo ulikuwa ukijihisi hapo awali.
Yes.
Bwana Dan, makosa gani ambayo watu wanafanya wakati wanaweka malengo na maamuzi ya kutaka kubadilika?
Kosa la kwanza ni kujaribu kusisitiza ya kwamba mabadiliko lazima yatokee ama mipango yako lazima itimie vile wewe unavyotaka. Unaona? Yani
ushaweka huu mstari unasema nenda hivi,
yatimie vile wewe unavyotaka na hakuna nafasi yoyote ambayo umeweka ya kwamba kunaweza kuwa na mabadiliko yote. Unaona? Sasa ile inakufanya wewe, kwa lugha ya saikolojia tunasema unakuwa fixated. Ya kwamba lazima haya mambo yafanyike vile mimi ninavyotaka. Katika hali ya nduku hapa Wakimani, ilikuwa sitaki kuwa single mother. Nimetoka kwa single. So it was not about building a good marriage, kutengeneza ndoa inayo na manufaa, lakini ni kuepukia shida fulani ama dhamira fulani ambayo watu wako nayo na mwanamke ambaye hajaolewa. Kwa hivyo hili inakufanya ya kwamba huwezi kupractice yale mambo ya yule daktari anaitwa James Dobson ambaye anasema penzi lazima liwe gumu, love must be tough. Sasa unakaa pale na kwa sababu esteem yako, hadhi yako tayari ishakwenda, uko tayari kuachilia chochote kifanyike katika hiyo ndoa.
Penzi lazima liwe gumu, liwe gumu vipi Dan?
Kuna hicho kitabu nataka uende ukasome kinaitwa Love Must Be Tough. Nitakutumia hicho.
Sawa, tueleze tu kwa
Sasa yani usikubali mambo mengine yapite mpaka. Wawezaje wewe kumruhusu mwanamke aletwe kwenye nyumba yako na alale kwenye kitanda chako? Haiwezekani. Ile pale kwa pazuke vurumai. Unaona? Mpaka yule mwanamke ajue hii ni territory nyingine. Hata mbwa ukija katika territory yake mtakosana. Wewe fanya mambo yako huko, lakini sasa umekuja kwenye territory yangu. Lakini sasa yeye ilikuwa lazima akubali ile hali kwa sababu anataka kulinda ndoa.
Sasa kuna swali moja watu huuliza. Ukimpata mume wako na mwanamke, unafaa umshambulie nani? Ama unafaa umkabili nani?
Sasa
Huyu ni mwanamke amekuja kwako na akakwambia mimi nimekuja kwa sababu nampenda mume wako.
Sasa Pale sasa ndio mpaka alikuwa umevuka.
unafaa umkabili nani?
Maana yake huyu mwanamke tayari alikuwa yuko na uhusiano na mume wake kule nje. Alikuwa pengine yajua ama hajui, lakini anapokuja mpaka kwenye territory yako sasa, yeye mwenyewe amejileta na mume wako hayuko, unajua amejileta yeye, na ukamruhusu yeye kukaa katika ile territory, tayari wewe umejishusha, umempatia yeye kiwango.
Sasa unafaa udeal na yeye pale.
Deal na yeye pale pale, hauwezi kukaa hapa na umuoneshe ya kwamba moyo wako uko vipi kuhusiana na hii hali yote, yule mtu atoke. Hiyo ndio healthy Sasa yeye kwa kutojiruhusu pale ndo aliingia zaidi, msongo wa mawazo ukamshika zaidi, kwa sababu hakutaka kujionyesha dhamira yake jinsi ilivyo. Kiukweli alikuwa amekasirika, lakini hakutaka kumwonyesha huyu mwanamke kwamba nimekasirika na ulilofanya ni baya na siwezi kukuruhusu ukae hapa. Naona na mume wake pia amwelezee katika yeye aliruhusu ile hali ikawa. Sasa katika mpangilio ya watu kuwa na malengo yao maishani, unapata saa zingine wanaruhusu vitu vyengine vije ambavyo vinawaitilafia maisha yao na malengo, kuweza kutimiza malengo yao. Sasa la kwanza ni kwamba uhakikishe kwamba umeweka nafasi za mabadiliko. Unaweza kuwa unasema nataka kwenda huku, lakini je, hali itakapobadilika mimi naweza kuchukua hali gani nyingine ya kunisaidia mimi kutoka katika ile hali ambayo ilikuwa nataka kwenda na kutimiza lengo langu bila kuingia katika shida ambazo hazistahili. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana ni haya malengo ambayo unataka kutimiza mwaka huu yanajenga vipi lengo lako la kimaisha? Naona maanake barabara ya maisha, Mwanahamisi, haimaanishi kwamba iko moja kwa moja hivi, kuna makona kona. Lakini haya malengo yananisaidia mimi vipi kutimiza huu wajibu wangu? La tatu ni ile tunaita priority. Ni kipi nikipe kipaumbele, ni kipi nikipatie nafasi ya nyuma. Kwa mfano mwaka huu wewe huwezi kuja na malengo yote maisha, Mwanahamisi, unasema kwamba lazima niyatimize haya kwa miezi mitatu ya kwanza. Ni kipi ambacho utakana ukipatie miezi mitatu? Ni malengo gani ambayo yanaweza kutimizwa kwa haraka? Ni malengo gani ambayo yanahitaji miezi 6? Ni malengo gani ambayo yanahitaji mwaka mzima ama hata miaka miwili?
Ama mazoea.
Ama mazoea ya kufanya.
Kama vile ambavyo Dan alisema, kuna mazoea mengine ambayo akiyafanya mwenyewe ndio anamfanya.
Yani, sasa ni malengo ya maisha, unaona, ni malengo ya maisha. Yani sasa jinsi unavyoishi sasa hapo ndipo watu wengi wanapoharibikiwa, Mwanahamisi, ya kwamba hauna kipaumbele. Ni lipi linakuja kwa nini hizi resolution watu wanazitengeneza Januari ama lakini ikifika Machi zinkufa?
Hakuna.
Kwa sababu ya nini? Hakuna kipaumbele. Ni kipi nikipe kipaumbele, ni kipi nikiweke hapo nyuma, ni kipi kinakuja na kipi ambacho hichi ni cha kufanya. Kwa mfano malengo mengine kama ya kutaka kujiendeleza kielimu, hilo ni jambo la milele, aliishi kusoma kuishi, naona. Lakini unaweza kusema kwa miaka 4 ama 3 inayokuja nataka kujiingiza katika masomo kwa sababu nina lengo la kufanya jambo fulani ama kubadilisha kazi. Sasa unajipa ule muda na kupa kipaumbele hii hali ya masomo. Lakini kuna mambo mengine kusema kama kufanya mazoezi, hilo ni lengo la maisha. Unaona, hilo ni lengo la maisha. Ama huwezi kusema kwamba wewe leo wataka kupunguza uzani, weight, useme kwamba utakwenda gym na kwa muda wa wiki 2 tayari umeshatoa six pack. Haiwezekani. Lazima ujiruhusu kwamba hichi kitu nitakifanya kwa uvumilivu mpaka nifikie kiwango fulani ambacho najihisi ya kwamba nimetimiza wajibu, lakini pia sitawacha. Maana ukiwacha tu kitambi chaja labda. Unaona, sasa haya ni malengo ambayo ni ya maisha, lazima uendelee. Na kuna yale malengo ambayo ni ya sasa hivi ambayo unayapa kipaumbele, priority yake ni kwamba haya ni malengo ya haraka haraka.
Sasa tufanye kitu kwa uhalisia. Maanake hapa tunazungumzia masala mawili, uraibu wa pombe, tunazungumzia pia afya ya akili kwa mtu ambaye yuko katika ndoa. Maanake watu wengi hapa arafa zao wanasema kina mama wengi tunapitia hali kama hizo, tufanyeje? Tafadhali tushauri. Mfano kama ni mraibu wa pombe, aeke malengo gani ya kwanza ya muda mfupi, short term, long term na pengine ya baadaye?
Lengo la kwanza yategemea pale ulipo. Miaka 17 katika uraibu kama tulivyosema, yule mmoja alivyosema, hiyo tayari ni addiction. Aache kuishi kwa denial akisema mimi siko addicted. Manake walevi wengi wao wanajiona wao siko hawako addicted, ya kwamba wao wako sawa, hii kitu wanaweza kuikabili. Unaona, hata mtu anaweza kuwa amekunywa, mwambie wewe umekunywa, akwambia hapana bwana, Nimeonja tu kidogo, tena yuacheka.
Nimeonja.
Unaona, sasa lengo la kwanza kama huyo sasa atafute usaidizi, ushauri na saa, atafute rehab. Aende rehab asaidiwe. Hilo ndio lengo la kwanza. Alafu la pili sasa ni akishatoka rehab ni jinsi gani ataweza kujizuia kufanya ile inaitwa relapse, kurudi nyuma tena katika, manake hiyo ndio shida nyingine ambayo iko. Watu wanakwenda rehab, anatoka anarudi tena.
Katika uraibu wa pombe. Sasa inakuwa shida mpaka wale watu waliokusaidia kwenda rehab wanafika mahali wanachoka. Sasa ni jinsi gani, kitu gani kinachokufanya wewe uende katika uraibu? Ni marafiki? Badilisha marafiki. Unaona? Kama ni marafiki ndio wanakufanya wewe uingie katika uraibu, badilisha urafiki. Ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya mbadala ya ule uraibu? Utaingia pengine uko na talanta fulani kama vile Dani ya sauti, kuanza kutumia sauti yako kufanya kazi, ama utaingia katika mazoezi, ama utaingia katika kusoma vitabu na kuandika vitabu. Ingiza tabia fulani mbadala ambao wewe unapohisi unataka kurudi kule, inakufanya urudi. Sasa hiyo inakuwa ya pili, kujizuia kurudi nyuma. Alafu ya tatu ni kitu gani ambacho utakifanya sasa, priority number, mazoea ambayo itabadilisha ile tabia yako kuweza kuchukua tabia nyingine ambayo itakufanya wewe uwe mtu nadhifu, mtu mtanashati, mtu unayejielewa, ambaye una lengo la kwenda mahali fulani.
Sasa kuna watu wanapofanya kuweka malengo ya kiafya kama vile Dan alikuwa anajitengenezea yeye, lakini kuna mwenzake pale kando ambaye anaathirika kutokana na tabia yake, kutokana na uraibu wake. Mfano huyu mama sasa hapa anasema, mimi ni Mary, niko kwa hali kama hiyo ngumu juu niko na watoto watatu, watoto watano wako shule na baba yao akipata pesa yake ni ya kuchonga tu. Sasa nitaanzia wapi jamani? Huyu mume wake pengine yeye hajaamua kuweka malengo. Sasa mama kama huyu aweke malengo gani ambayo pengine yatamsaidia mpaka kumvuta yule mume na kumbadilisha, na inawezekana kubadilisha mtu?
Mimi husema hivi, unaweza kumsaidia mtu lakini huwezi kumbadilisha mtu. Mke wa Dan alimsaidia Dan, lakini sio yeye aliyembadilisha. Ni Dan alifanya maamuzi ya kubadilika. Unaweza tu kumshauri na kumsihi mtu, yeye anaweza kumsihi mume wake, ama kutafuta mtu ambaye mume wake anamheshimu, aje kuongea na mume wake, amsaidie mume wake kupunguza hii tabia, ama kuhakikisha kwamba pesa anapozipata anazipangilia katika jamii yake. Mi najua jamii fulani ambayo yule mzee alikuwa mzee wa pombe, lakini alijua ya kwamba mimi lazima nile na watoto wangu lazima wasome. Sasa alikuwa achukua loni, analipa school fees ya watoto, alafu akatwe polepole kwenye maana jua akishika ile pesa hataweza kuniona. Jambo lingine, ananunua vyakula vya kutosha, anafanya budget, kama ni nyama kilo 10 anaweka zinawekwa, maana jua akilewa atahitaji kuja kula, ama kabla hajaenda kulewa atahitaji kufanya nini? Kula. Sasa yale ni mazungumzo wanaweza kufanya na mume wake, na kama mume wake hamsikii, hatafute ushauri, ama amsii mume wake aweze kwenda kutafuta ushauri na saa wa kumsaidia yeye kuweza kuepuka ipombe. Saa zingine wewe mwenyewe unaweza kujaribu kuongea naye, unapata sikii. Tafuta mtu ambaye mume wako anamheshimu. Inaweza kuwa baba yake, mjomba wake, rafiki yake wa karibu, aje aongee naye, ambaye atamsihi yeye kutafuta usaidizi. Manake tabia yake, kuna watu ambao wanajua tabia zao zimeanza kuharibu familia, lakini hawana uwezo wa kuepuka, manake tayari wako katika uraibu na addiction.
Dan, umekwenda katika rehab, unasema kuna watu wengine unawaona pale wanaletwa ni kama wanaletwa jela na nguvu nguvu. Wewe ni mtu ambaye umeshapitia katika rehab na ukaona matunda yake. Je, tofauti iko wapi ya yule mtu ambaye amelazimishwa kwenda na yule mtu ambaye amekaa mwenyewe akaamua akafanya maamuzi na akaweka malengo?
So cha kwanza ni tofauti. Unajua hata kwa hii program tunaitanga AA, step 1 ni kukubali. So mimi mwenye nimeingia step 1 nishafanya, unaelewa? So na hiyo time niko na time mingi ya kurecover, lakini utapata mwenye ameingizwa cha nguvu ako na resentment, amekasirika. So by the time hata labda amekubali, ashafika mwisho, ashafika 3 months ama 4 months na ana karibu kutoka. So hapo ndio tofauti inakuanga. Mwenye amekataa bado ako na mahasira na mauchungu, lakini kindani hakuna mtu anajua ako na kasoro. Ndio maana saa zingine ina depend na hiyo environment ya rehab. Ukipata environment ni mzuri na iko recovery friendly, mtu anaweza pona. Ama upate watu kama sisi ma recovery coach mwenye tuna hiyo story, unakuja unamwambia mtu, acha wewe unajifanya unajua, juu pia mimi nimekuwa hapo. Utakuja utapata the first time tumekaa na yeye bado anajaribu kuchenga chenga hivi, lakini tukikaa kwa muda anaanza kukubali ya kwamba ndio inabidi saa zingine upate mtu mwenye asha. Napendanga rehab kama penye mimi hufanya na partner nao inaitwa The Mind Spa, hapo ndio mimi hufanya mentorship. Hiyo inasaidia sana because ukishapata mtu ameingizwa cha nguvu alafu akuja kae chini asikie story yangu, anapata hiyo hope.
Na anaweza kuona enyewe mtu anaelewa penye nimetoka. Alafu hapo tunaweza kutembea pamoja. Hiyo ina increase the chances yenye atakuwa sawa. Lakini ukimwingiza cha nguvu, udhani rehab itafanya dawa yake, alafu tena atoke, udhani tena atakuwa tu sawa, itakuwa ngumu. Juu bado atarudi kama ako amepona huko ndani, kama bado ako na mahasira, bado ni ule ule tu, ni afya tu imebadilika. Lakini tabia bado ni ile, hasira bado ni ile, akitoka nje bado ni environment ni ile. Na mara tunafanyanga vitu kama family therapy pia, because family yenyewe ni pia ni enablers. Unajua kama huyu bibi amesema hapo, bwanangu amekunywa miaka mingi. Utapata wewe mwenyewe unaweza kuwa enabler. Huyu mwanaume akikuja kwa nyumba, kazi yako ni kumkemea. Wewe kazi yako tu ni pombe. Unadhani kumwambia hivyo itafanya abadilike? Lazima wewe mwenyewe you work on yourself, ukuwe in a way unaweza kuelewa huyu mtu na uendelee kumwambia mimi nakupenda, naomba tu siku moja upate usaidizi. Hiyo mbegu polepole.
Sasa sitategemea huyo wa kuambiwa nakupenda ni yupi?
Ni kazi.
Hana time, pengine akija tayari yeye ashalewa. Hata ukimwambia nakupenda, ama walevi usikie.
Au usikie. Hata kama amelala kwa kitanda.
Ngoja.
Hata kama amelala kwa kitanda, anajifanya amelala. Anasikia. Hata labda amejifanya amelala ndio hiyo kelele isikue. Lakini ukikaa karibu na yeye na uanze kumwambia, unajua mimi nakupenda. Juu ukiendelea na venye unaendelea ni kifo tu unangoja. Lakini ukijaribu wewe mwenyewe ujibadilishe, uambie Mwenyezi Mungu akupatie nguvu uweze kumpenda venye yuko. Pole pole, na mwanaume akishaona bibi yangu is a safe space, ataanza kufunguka. Hiyo ndio ushauri ya nyumba. Ataanza kufunguka maneno labda hujawahi jua juu ya maisha yake. Juu venye tumesema hii pombe ni tunda ya kitu ija hakurekebisha akiwa labda mchanga, na labda ni kitu kwa familia yao. So familia lazima wakuwe tayari. Wakuwe tayari kuaccept mtu venye yuko. Juu familia pia ni trigger. Mtu anaweza toka tu rehab hivi arudi hivi, kila mtu anakuona. Ukishatoka hivi unataka kwenda kwa kiosk, kila mtu masimu ushaanza kupigiwa, unafuatwa nyuma, unaanza kushindwa vipi tena. Mtu anasema heri nirudi penye nilikuwa. Lakini sasa by the time mtu atoke, kuna vitu fulani lazima zifanywe katika hiyo process ya rehab kuimprove. Hata kama ameingizwa cha nguvu, it will improve the chances. Na rehab pia ni mzuri, hata kama unajua saa zingine mtu familia hupata nafuu mtu akiwa rehab. Juu hujui simu gani utapigiwa. Oh, kuja uchukue huyu hapa. Oh, huyu tumemuingiza hapa. So saa zingine tu ni kujaribu. Kuna kijana fulani nilikuja kujua through social media, nikaambua story yake na nikaenda kumsaidia na nikaweza kujuana na kampuni alikuwa anafanya kazi. Huyu kijana walimvuta kazi, na Mungu tu venye alicheza kama yeye, nikaanza kufanya kazi na kampuni kuhusiana na maneno ya sauti. Akaenda akajirekebisha, nadhani akarudi. Kurudi wakampatia fursa. Hata mkubwa wao akasema, da, nimpatie fursa. Najua mimi nasikia vibaya kama mzazi, sitaki huyu mwanaume. Kama amekawania mpatie. Pia mimi nilipewa nafasi. Akapewa nafasi 1 week, akarudia pombe. Akarudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani akakaa karibu 1 year, tukasikia 31st aligongwa na gari amekufa. Sasa babake anapigia his former boss kumuuliza tuchange 400,000, tunataka kuchanga ya kumzika. Anasema mbona hukuwahi jaribu? Hata kama kijana hataki, muingize rehab. Jaribu. Jaribu, huwezi jua hiyo chenye unajaribu na unaomba Mungu anaweza mgusa akiwa hapo ndani. So maana saa zingine watu wanasema hii rehab haisaidiangi, inaweza saidia, inaweza fanya mtu abaki hai. Juu akiwa hapa nje kuna vitu mingi zinaweza mmaliza. So mimi nasemanga wacha mtu aingie, na sana sana wakipata ma recovery coach, na hiyo ndio gumzo inaendelea sasa kwa nchi. Recovery coaches wanasaidia. Ndio mtu, shida ya mtu amekuwa akifikiria kila mtu aniona kama mimi ndio shida. Ukiona mwingine mwenye amekuwa penye umekuwa, hiyo hope peke yake inafanya mtu anaanza kurekebika.
Sasa familia huwa inachangia vipi katika kumsaidia mtu kufanya maamuzi na malengo yake ya kiafya wakati pengine ameathirika na kitu?
Hii ni saa kabla hajaingia rehab. Unajua,
Ama tuseme kwa upande wako familia yako ilichangia vipi?
Of course waligharamika sana kwanza na hiyo story ya hospitali. Kila time bibi yangu alikuwa anasema kujeni tukusanye pesa dana kwa hospitali, lakini cha umuhimu kama dadangu alikuwa anani encourage all the time. Unajua kitu alikuwa ananiambia, kama mamangu mwenye alifariki 2 years ago, alikuwa ananiambianga, Dan, uko na kipawa. Alikuwa ananikumbusha chenye iko ndani yangu, hakuwa na focus na shida yangu. Uko na kipawa Mungu amekupatia wewe, nilikuita Daniel juu nakumbuka Daniel wa Biblia. Alikuwa ananikumbusha hizo vitu zote, lakini hizo vitu zilikuwa mbegu. Unajua saa zingine ushaingia ndani ya shimo. But hizo vitu zote ndio zilikuwa zinawekwa, ndio siku moja ningezikalia.
Na bibi wangu mwenyewe kukaa na mimi, kunielewa, kunifunika uchi yangu. Saa zingine tulikuwa tunaenda mahali na watoto, chakula inaitishwa, sina hela. Naona anaingiza mkono chini ya meza, ananipatia hela, lipa. Unaelewa? Kunifunika vitu ndogo kama hizo. Hiyo pendo. Na inakuanga ngumu juu unajua mtu ako na uraibu, anakuanga mdanganyifu, saa zingine anaiba kitu. Na inakuwa ngumu, lakini kama unataka kumsaidia inabidi Mwenyezi Mungu pia wewe akubadilishe, ukuwe na roho ya penzi kwake venye yuko. Hiyo ndio itambadilisha. Lakini utapata watu wengi wakinipigia simu, ah, huyu tumechoka na yeye. Na mimi naelewa, lakini kuchoka na yeye imsaidii. Lazima wewe mwenyewe unyenyekee, ukuwe mtu mwenye atakumbuka akishaondoka aseme asanteni sana, mulinisaidia. Si akumbuke wewe ndio kwanza ulikuwa nimekuwekea kwanza, sitaki kuongea na fungia. Wewe ni toxic. Unaelewa?
Kuna watu unajua ukiwa kwenye shida hawakutaki kabisa.
Hawakutaki. Lakini sasa umeshakuwa poa, mtu anakumbuka, lakini akikumbuka wewe unakumbuka ulikuwa unaniombea. Ulikuwa unani, hata kama nilikuwa pabaya, bado ulikuwa unaona uzuri yangu. Haukuwa unaona hiyo tunda ya vitu zinaendelea ndani yangu. Na nasemanga familia, nashukuru chenye inafanyika sasa kwa mtandao, watu wengi wanaweza kupata kuelewa what is addiction. Educate yourself as a family member ndio ujue chenye inaendelea kwa maisha ya huyu. Juu mimi nilikuwa naambianga dada yangu na familia wakikaa chini mkutano juu yangu, nawaambia kuna mtu hapa anapitia chenye mimi napitia, ni mimi napitia. Naelewa nyinyi pia mnaumia, lakini ni mimi napitia. Ni mimi nakaa kwa hiyo kitanda nikiamka asubuhi nikiwa na hangover, nafaa niende job na mwili haitaki, nataka pombe, najikamua kuende hivi. Ni mimi narudi hapa nafungiwa nyumba, rent na mabills, ni mimi napitia hiyo yote. So at that point watu wanatakanga mtu mwenye atakusupport na kuambia wewe utaweza kufika. That's the most work watu wanafaa kujua. Watu wajue enabling ni kukemea mtu.
Wakimani, biashara imekusaidia vipi wewe kupona? Manake ulipokuwa unapitia depression, mambo mengi yalikuwa yanakabili mawazo yako.
Kitu ya kwanza naweza nikasema mental health, kulipa psychologist ama hata tu therapist, it's very expensive, eh? Si pesa kidogo. Kupata hela ilinisaidia kitu ya kwanza kuweza kupata matibabu, kwa sababu nilikuwa nalipa per session nilikuwa nalipa 15,000. Kitu ya pili, biashara imenisaidia pia kuweza kuongea na watu, kunetwork na watu hapa nje. Wakati napatana na wanawake naweza nakuja napata ya kwamba shida zingine ambazo mimi mwenyewe napitia kuna watu ambao wameshapitia. Ile kufunguka ambao tunasema kila siku tuwa tunaambiwa it's good to speak out, lakini kama vile nilifanya kipindi kile, wajua sikuwa na support system, kwa hivyo nilifunguka tu kwa kila mtu na sikusaidika. Lakini kufanya biashara kumenisaidia kupatana na watu ambao wanaelewa na mambo mengine kama ambao hizo wounds ambazo nimeweka. Unajua kuna zile wounds ambazo unapata mtu ameweka, kwa hivyo unapata ni trigger. Kwa hivyo nimeweza kupatana na watu ambao wananisaidia pia kufunguka na kuweza kupona, na pia stability kama mwanamke. Wajua ukipata stability naweza nikasema unakuwa empowered. Self esteem yangu ilikuwa chini wakati ule kwa sababu sikuwa na chochote. Lakini mimi kama mwanamke nikakuja nikapata kwamba pesa yangu kidogo inanisaidia kujua kile ambacho nachokitaka kwa maisha. Nikakuja nikapata purpose. Wajua watu wanaongelea kuhusu purpose, lakini mimi wanasema wakati unapitia umaskini sana, kujua purpose yako pia ni ngumu. Kwa hivyo kupata hela ama kupata stability ina accelerate wewe kujua uko hapa duniani kwa sababu ya kitu gani. Kama uko na talanta, unafaa kufanyia talanta yako nini? Kama uko na gift, hiyo gift yako lazima pia at the same time uipalilie ndio iweze ikakusaidia. Kwa hivyo kupata stability kupitia biashara imenisaidia sana kujua purpose yangu, na nikakuja nikaanzisha organization ya mental health pia kusaidia watu kufunguka. Tuko na watu wengi sana ambao wanapitia vitu ile, kama vile sasa hivi naongea, kuna mtu hawezi akaeleza mambo ambayo anapitia. Hata kuna mtu sasa anaangalia hiki kipindi anasema ningetamani hata kucomment hapo, lakini naogopa kucomment.
Lakini kuna wengine hapa wanasema kama huyu ananiandikia anasema mimi niko na miaka 20 kwa ndoa, mara nyingi nampata. Okay, wacha huyu. Yani kuna mwingine anasema mimi nimepitia kama hayo ambayo amepitia huyu dada. Yani arafa nyingi nimezipitia hapa.
Yes.
Kila mtu
Sasa unapata sasa wakati nafunguka na story yangu, kuna mtu ambaye anateseka pale, anakuja anajua kumbe naweza nikachukua hatua fulani. Kama vile sasa huyu Dani amesema kitu ya maana sana. Wakati mwingine unapata mzee anaingia kwa nyumba, unaanza kumkereresha, unaanza kumpigia kelele. Kwa hivyo mtu ukimwonyesha upendo, labda mambo yanaweza yakakuwa mazuri. Kwa hivyo imenisaidia sana, na nilikuja nikaenda China last year.
Ngoja safari ya China utatueleza.
Manake mwelekezi ananiambia tuende kwenye mapumziko mafupi, ukija utatueleza kuhusu safari ya China.
Nitawaeleza, maana hapo ndio sasa nilipunguza sasa mwili sasa.
Mwili, ambapo sasa imefanya afya yako imekuwa Alafu Dan pia utatueleza, umetuambia kuna malengo ya muda mfupi, muda mrefu na malengo ya mazoea ambayo tunafaa tuyafanye.
Nikaanza kupunguza mwili. Ehe, afya yangu imekuwa nzuri.
Kitu gani ambacho tunaweza kufanya cha kutupatia motisha? Maanake mara nyingi tunaweka malengo, tunafanya maamuzi, lakini tunafika katikati tunakuwa tumekosa ile morali. Ni kitu gani tutafanya kitupatie morali kuweza kuwafikia hayo malengo yetu, hata kama si 100%, angalau iwe angalau 80%. Hayo yote tarudi kueleza baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali. Ah, yeah. Sijui kama mimi.